Hakuna kitu kibaya kama kufumbwa macho kuona asili yako ndani ya Kristo. Lengo mojawapo la mafundisho potofu ni kukuhakikisha ya kwamba inaua utambuzi, discernment ya namna ulivyo katika Kristo, ili uanze kustruggle kuenenda kwa mambo ambayo Kristo ameshakupa uendene nayo. Hiyo ndio lengo la kwanza la mafundisho potofu. Usione tunarudia mambo yale yale kuambia asili yako, ni kwa sababu ulisikia sana habari za nini huna katika Kristo badala ya nini unayo katika Kristo. Unashindwa kwenda kwenye full manifestation. Nitakwambia ukweli, hata watumishi wengi ambao hawapendi kufundisha uhakika wa wokovu, wenyewe wana uhakika wa wokovu. Mtumishi mmoja aliyoko kwenye kona alikuwa anambana mtumishi anayehubiri habari za uhakika wa wokovu, hakuna kupoteza wokovu, msamaha wa dhambi ni wa milele. Akawa na mind, akasemaje? Yes, nakubali kwamba ni hivyo, ila ukiwaambia Wakristo watatenda dhambi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana uhakika kwamba wokovu ni wa milele, ukombozi ni wa milele, na ana mistari ya kutosha ya kwamba ni wa milele, ila hawaambii wengine. Ila ukimwambia sasa hivi ukifa utaenda mbinguni, anasema yeah. Wakristo wako acha bwana. Dada mmoja alikuwa ananisikiliza nikichambua waraka kwanza Yohana 2, pale anasema watoto wadogo msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Huyo ndiye upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, sio dhambi zetu na za ulimwengu pia. Akamwambia baba, mbona hujai kunionyesha huu mstari? Akamwambia umeanza kujifunza mafundisho potofu. Kwa uhakika wa wokovu kwa watu wengine ni mafundisho potofu. Umeanza kupotea. Kwa nini? Watu wengine wanachumia matumbo kutokuwa na uhakika kwako, kwa sababu hawawezi kutoa kwenye mifuko yako mpaka wamekutia nini? Hofu. Inawezekana uliamini lakini ulirudi nyuma. Yesu Kristo anakuita tena uokoke kwa mara nyingine. Wakati huu sadaka yake uliharibu, ile maana umemrudisha mwanadamu msalabani. Inabidi uambatane na sadaka yako ili pia ulipe gharama, kwa sababu gharama yake ya kwanza uliikataa. Na hakuna ukombozi wa bure bure. Lazima ujikomboe kwenye njia ulizopita ulipokuwa hauji kanisani. Unajua kuna mambo ukisema mwenyewe Mungu hawezi kusema, lakini Mungu akiona sadaka, Mungu akiona sadaka, akisikia harufu ya manukato itoka kwenye hiyo sadaka 10,000 imeshikwa na Watanzania wangapi? Tunamfanya Mungu kama kichomi fulani hivi kinapenda hela. Pamoja na umuhimu wote wa kutoa, Mungu hana tabia ya kupenda fedha. Biblia inakufundisha kwamba sio watu wa kupenda fedha, alafu Mungu anateseka na hiyo tabia. Akiona hela tu achanganyikiwa kabisa. Anasema kuna maombi ukiomba Mungu hawezi kusikiliza, ila ukitoa sadaka Mungu anasema yeah. Kutoa sadaka ni jambo bora sana, jema sana. Ni lazima ulielezee na kulitumia vizuri. Mafundisho potofu lengo lake ni kufanya nini? Kuondoa huo uhakika.